Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea na kitu hiki kimetokea kwa mmoja kati ya wafanyabiashara na pia vile vile ni wasanii ambao wako kule na pia ni mfanyabiashara na pia vile vile ni msanii, yani ni entrepreneur tunaweza kusema hivyo, anakwenda kwa jina la Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimetokea bwana kwa Diamond ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba kuna kipindi ambapo Diamond alivyoamua kujiingiza katika biashara ya mambo ya media, yani kumiliki chombo cha habari, ambapo yupo katika kama partnership hivi na moja kati ya watu ambao ni waasisi au watu ambao wamekuwa wakimiliki vyombo hivi vya habari tofauti tofauti hapa town. So ni kwamba Diamond bwana tokea ajikite katika suala hilo la kuwa na media ya Wasafi, ni kwamba alikuwa akichukua watu ambao wanafanya vizuri kutoka katika media tofauti tofauti, kama vile alimchukua Lil Ommy kutoka Times FM, alimchukua MAULID KITENGE kutokea kule EFM, na sehemu nyingine kibao kama vile East Africa alichukuliwa Zembwela, na sehemu nyingine kibao tofauti tofauti. Na sasa hivi tunaona kabisa kwamba Clouds pale amechukuliwa Diva ambaye alikuwa anafanya kazi Clouds, sasa hivi yuko Wasafi, vitu kama hivyo. So kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa MAULID KITENGE ni kwamba alikuwepo anafanya vizuri, ni mmoja kati ya watangazaji mahiri. Watu wengi sana tumekuwa tukiwa tunamsikiliza MAULID KITENGE, na mpaka leo hii bado yupo katika tasnia hiyo ya utangazaji wa habari za michezo na bado anafanya vizuri. So Maulid bwana alitoka EFM ambapo alikuwa akifanya vizuri sana and then akahamia Wasafi na alipokelewa kwa kishindo. Mapokezi yalikuwa ni ya hali ya juu, helikopta na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba bwana Maulid ameamua arudi kule kule EFM. So hiki bwana kimekuwa ni kitu cha kushtua sana baada ya kuonekana kwa posti ya moja kati ya watu ambao ni wamiliki wa lebo ya EFM ambaye huyu hapa si mwingine bali ni Majizo. Majizo bwana alianza kwa kuposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa anatoka ofisini kwenda kumpokea mgeni, akachukua na mic and then akaandika kwamba tarehe 18 Oktoba 2019 niliposti hapa Instagram kumwaga ndugu MAULID KITENGE ikiwa ni baada ya kukaa naye kwa takriban miaka 5. Mimi na yeye tuliagana vizuri, tukatakiana heri, tukaachana kwa wema. Kwangu maisha yanapaswa kuwa hivyo. Baada ya kukamilisha yaliyompeleka kule, kocha mchezaji MAULID KITENGE anarudi tena hapa ambapo bila shaka ni nyumbani kwake. Yeye ni kati ya watangazaji wa mwanzo kabisa hapa EFM na ni furaha kubwa sana kumkaribisha tena. Afa akaandika tena hapo Majizo kwamba tufurahie pamoja hatua zinazofuatia na kuendeleza mapambano zaidi. So hayo yalikuwa ni maneno ya Majizo ambaye ndiye CEO wa media ya EFM, ambapo akamalizia hapa kwa kuandika kwamba chumvi limewekwa tena, ambapo chumvi ni moja kati ya majina ambayo MAULID KITENGE anayatumia. Kwa hiyo ni kwamba bwana Maulid alikuwa akifanya kazi kule Wasafi katika kipindi cha Sports Arena, lakini amehama, ameamua arudi tena huku katika media ambayo alikuwepo hapo mwanzoni, ambapo amefanya kazi huku takriban miaka 5. So Maulid ameamua arudi EFM na anaendelea kutangaza tena huku huku EFM. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hili swala limezua mgogoro au limezua maneno mengi sana mitandaoni kama unavyofahamu. Hebu msikilize kidogo.
Mimi ni kocha mchezaji Maulid Baraka Kitenge wa 93.7 EFM.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Maulid hapo, ndo kama vile kwa mara ya kwanza kabisa tokea arejee, ametoa kidogo hiyo intro hapo. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni mfanyakazi wa pale EFM, na of course utakuwa ukimsikia kutokea 93.7. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande wa MAULID KITENGE. Lakini ukiachana hilo basi ni kwamba sasa huku alipotoka, kwanza kabisa Diamond Platnumz yeye mwenyewe amemuaga vizuri kabisa, na inaonyesha kabisa kwamba Maulid bwana akitoka kufanya kazi mahali aondoki kwa shari, bali anaondoka vizuri kabisa kiroho safi, ambapo huku pia Diamond Platnumz naye pia aliweka posti kwa ajili tu ya kumwaga au kumtakia kila la heri MAULID KITENGE katika tasnia yake ya utangazaji huko anapokwenda, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi anaelekea kule Kule yuko EFM sasa hivi. Sasa kitu ambacho ameandika hapa, kwanza MAULID KITENGE mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kwamba bwana, msinilishe maneno na Twitter za ovyo, mie nimevuka level hizi, wanaonijua watawashangaa kabisa. Nimeondoka vizuri Wasafi FM na ninawashukuru sana. Ni heri kula ukoko mkavu ukiwa huru kuliko kula wali kuku utumwani. So hayo yalikuwa ni maneno ya MAULID KITENGE. Lakini ukiachana hayo, kuna issue hapa imetokea ambapo yeye mwenyewe pia MAULID KITENGE, nani DIAMOND Platnumz ameposti kuhusiana na kuondoka kwa MAULID KITENGE pale Wasafi, ambapo DIAMOND bwana ameandika maneno mazuri kabisa ambayo yanaonyesha kabisa kwamba Maulid bwana na DIAMOND wala hawana baya, hawana chochote kibaya ambacho labda tukadhani watu wanaweza wakaanza kuzusha kwamba wamegombana au vipi. Hapana, DIAMOND amemwaga vizuri kabisa MAULID KITENGE. Ameposti picha ya Maulid akiwa pale Wasafi FM kazini studio, akaandika kwa katika hicho kipindi cha Sports Arena, alafu akaandika kwamba kwanza kabisa nishukuru kwa mchango wako mkubwa katika taasisi ya Wasafi Media kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzia media changa mpaka leo imekuwa media nambari 1 nchini katika kila ripoti. Hakika haikuwa rahisi. Shukrani sana na sasa nina amani ukirudi nyumbani. Mbali ya ushiriki wako kwenye media, siku zote umekuwa ni kama kaka ama anko kwangu, na ninakuahidi kwenda kwa kasi ile ile ambayo siku zote umenisihi kuifanya ili kutimiza malengo ya Wasafi Media kuwa chombo kikubwa cha habari Afrika na kuzidi kulipa heshima taifa letu katika nyanja ya habari. Akamtagi pale MAULID KITENGE, hashtag kocha mchezaji, kwa heri icon chumvi jembe. So hayo yalikuwa ni maneno ya DIAMOND Platnumz kumwaga MAULID KITENGE. So inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa bwana wamemaliza mikataba yao kiroho safi na mambo yamenyooka kabisa, hakuna baya kati yao. Kila mtu anamtakia kila laheri mwenzie katika kazi ambazo anaendelea nazo. Lakini sasa Mwijaku bwana ametoka huko, kama tunavyomfahamu bwana Mwijaku ni mtu ambaye huaga kama vile yeye kila kitu lazima aweke maneno yake. Sasa kwa mujibu wa Mwijaku, yeye amesema kwamba bwana hashtag Mwambino, jamaa yetu baada ya kushindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi sasa anambembeleza usifanye hivyo. Mtangazaji kagoma, ikabidi akubaliane na matokeo. Akaandika pale hashtag kifo cha maharamia. So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku yeye ameandika, kama vile kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo havikukaa sawa kiasi kwamba ikabidi Maulid ya bounce. Lakini ukiachana hilo basi, kuna baadhi ya watu pia vile vile ni wadau wa vyombo wa tasnia hii ya burudani kwa ujumla, ambapo huyu jamaa ameonekana kwamba akitrend sana huko Instagram kwa video zake ambazo zinamuonyesha akiwa anatoa maoni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa pale Wasafi kwa ujumla, kuanzia wasanii na sasa hivi anazungumzia mpaka media, magari ya DIAMOND na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa brother Maulidi hawezi kukaa Wasafi kwa sababu yule bosi ni muongo, mara amenunua Rolls Royce fake, mara sio amefanya kitu gani, anaishi kutegemea drama. Na brother Maulidi ni mtu ambaye anakusikiliza watu ambao wako decent, watu waheshimiwa, mawaziri, viongozi wakubwa, wanakaa wanakusikiliza. Unawezaje kukaa chini ya yule bwana? Kwa hiyo kitu nilikuwa nakitegemea na Maulidi FM imefanya maamuzi ya busara, tumekupokea brother wangu. Mimi mwenyewe mmoja wapo nimefurahi sana hicho kitu kwa sababu nilikuwa na nyuma kukupoteza wewe. Unapokwenda Wasafi ni kukupoteza brother Maulidi. Wasafi sionekana kama media ya kiuni. Media gani kwa mwaka inafungia kufungia mara mbili au mara tatu? Kwa hiyo ni media ya kiuni. Brother Maulidi unakaje Wasafi? Kwa hiyo kitu nilikuwa nakitegemea tu kwamba brother Maulidi utaondoka, ila nilikuwa nakuacha Wasafi. Kwa hiyo kitu nilikuwa nakitegemea tu kwamba brother Maulidi utaondoka.
Yeah, so hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wadau huko mitandaoni. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na swala hilo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.